Habari za leo ndugu wa Tanzania. Ningeomba nishauri jambo lingine kwa wakati mwingine tena, kwamba vita sio mchezo wa mpira. Nasema hivi kwa sababu nadhani kuna watu wanashabikia vita. Nadhani wanafikiri vita ni kama mchezo fulani hivi, eh? Na haya ni madhara, niseme ni madhara ya amani. Sasa sisemi ni madhara kwamba amani ni mbaya. Yaani amani yetu Tanzania imewafanya watu baadhi, vijana ambao hawajui historia ya taifa lao limetoka wapi. Kwa hiyo amani yetu Tanzania imewafanya baadhi kufikiri kwamba lakini wanasahau au hawajui kwamba wako wenzetu, yako mataifa mengine ambayo walichezea amani yao kama sisi tunavyocheza cheza hivi, kama wewe unavyocheza cheza hivi. Hata tunapozungumza hivi watumishi wa Mungu tukazungumza tukashauri, wacha maneno hayo, wacha hivi, wacha hivi, tupigwe, tupigane, sisi tufanyeje? Ni maneno ambayo ni fikra ambazo Mungu atusamehe sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, unapoona nimevaa hivi niko kazini. Haimaanishi kwamba ukiwa mchungaji kama mtumishi wa Mungu basi wewe uwe ni mtumishi wa kukaa tu ukanyoshe miguu. Hapana. Mimi sijajifunza Biblia hivyo. Nimejifunza kuhubiri Injili nikifanya kazi. Iwe kulima, iwe biashara, iwe nini, kupambana. Sasa nataka kusema kitu kimoja. Kuna Mtanzania mwanajeshi ambaye alikaguliwa na jeshi la Rwanda akiwa anapita mipakani pale, wakamkagua. Sasa kuna watu wanasema hapana, Rwanda wamekosea, pana wamedhalilisha Tanzania, wametudhalilisha bwana, wametudharau bwana, pana Rwanda apigwe, Kagame apigwe. Maneno hayo unayoyasema, unayasema kwa haraka tu, unayasema kwa haraka tu, unayasema kwa haraka. Nasema kwa mara nyingine tena kama mara tatu hivi. Ndio maana mwanzo nikasema vita sio mchezo wa mpira. Vita sio mchezo wa mpira. Hata wachezaji wa mpira wanajua. Ni katimu kadogo ambako hakana historia ndefu kubwa hivi na hivi, naingia uwanjani na kadharau, kana wasumbua. Kana wasumbua. Kana wasumbua. Sasa vita ni vita. Vita ni vita. Sasa nyinyi mnaosema asingekaguliwa huyu mwanajeshi, asingekaguliwa bwana, dharau bwana, amezidi bwana, zidi bwana, haiwezekani bwana, hivi hivi bwana, tuingie vitani bwana, tuchape bwana, tupige. Tupige, wewe utaenda kupiga? Unayesema tupige, wewe utaenda kupiga? Nadhani Watanzania tusibweteke kutokana na amani yetu. Tusibweteke. Yaani amani tuliyo nayo Tanzania isitufanye tukabweteka tukafikiri yaani mambo ni rahisi rahisi kiasi hicho. Ndio, mimi nimeonyeshwa na Mungu mwenyewe. Nimeonyeshwa na Mungu mwenyewe, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ya kwamba kama taifa la Tanzania litaendelea na mizaha mizaha na michezo michezo hii ya kutokujali na kutokuwa na tahadhari kubwa. Simaanishi taifa halina tahadhari, lina tahadhari kubwa tu, I know. Kubwa tu. Na ndio maana katika kila mpaka majeshi yetu wapo kule. Hiyo ni tahadhari mojawapo. Lakini nachoweza kusema ni kwamba kukaguliwa kwa huyu mwanajeshi pale mpakani jambo la kawaida. Hata angekuwa ni mwanajeshi wa Rwanda Anataka kupass, kupita kwenye mpaka wa Tanzania na amevalia kijeshi. Obvious, nadhani angekaguliwa. Sasa kumkagua wale Wanyarwanda kumkagua Mtanzania isionekane kama vile ni tatizo, au isije ikawa kwamba Tanzania sisi ndo tunataka kufanya kuanzisha kwa maneno ya namna hiyo. Kwa hiyo mwanajeshi kukaguliwa pale mpakani ni sawa tu, tuichukulie ni sawa, jambo la kawaida kabisa, jambo la kawaida. Alikaguliwa, hakusumbuliwa zaidi. Sasa yeye ni nani asikaguliwe na nchi nyingine na anapita mpakani anaenda? Ni sheria za kawaida, kukaguliwa ni kwa kawaida. Kwa Tanzania tuliombea taifa la Tanzania. Nasema tena na tena, tukiendelea kufanya mizaha mizaha hivyo, watumishi wa Mungu tunasema hivi, tunatoa tahadhari hivi, mnaleta maneno yenu wenyewe wa Tanzania. Hebu tuache. Tuliombea taifa la Tanzania sana sana. Watumishi wa Mungu tumeshaonyeshwa viashiria vibaya vibaya ambavyo tusipokuwa careful, makini, hata kwa maneno tunayosema haya, twaweza kutimiza unabii tunaoona huu kwa wakati wote ule, na ukaja kuelewa kwamba vita ni vita. Vita sio mchezo wa draft, kwamba tutacheza mchezo wa draft. Vita sio mchezo wa draft. Kwa usije ukatamani vita. Kwa hiyo ni washauri wa Tanzania tulichukulie poa. Najua serikali yetu inayaona haya maoni ya watu, inatuona, inatusikiliza. Tuchukulie mambo haya kwamba ni jambo la kawaida. Lakini pia niipongeze serikali ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Tuko wapole. Watanzania sisi sio watu wa vita, si watu wa vita wa Tanzania. Unayosema leo unayasema kwa sababu ya kuropoka tu. Bomu likilipukia hapo, unayesema hayo sijui kama utaweza kustahimili. Kuna watu wameshazoea vita. Bomu linalipuka na anachukua jiwe. Bomu la machozi tu. Linalipuka, wanalirusha, analikamata, analirusha naye. Wanalirusha bomu la machozi, jamaa analikamata na analirusha. Wewe unaweza? Wewe unaweza? Watanzania tunasikia tu mlipuko puu. Tunatawanyika sote kwa sababu hatujazoea amani yetu, hatujazoea vurugu hizo. Hatujazoea na hata kusikia milio hiyo ya mabomu mabomu. Hata milio ya bunduki tu, risasi yenyewe. Hatujui, hatujazoea. Hatujazoea. Amani yetu wa Tanzania imekuwa ni ya viwango vya hali ya juu. Hatujazoea hayo kuyasikia. Sasa mnaongea ongea kwa haraka haraka hivyo. Kwa haraka haraka hivyo. Kiwake bwana. Kiwake bwana, kiwake. Hey. Vita sio mchezo wa draft. Vita sio mchezo wa draft. Mungu alibariki taifa la Tanzania. Mungu aibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea kuwa sikivu, pole kama tulivyo, umakini kama tulivyo, tahadhari kama tulivyo. Mungu aibariki Afrika na Mungu akubariki wewe. Shalom. Bishop Kandaguza hapa naongea na mtumishi wa Mungu katika idara ya afya. Asante.